Naona umekula uzi mpya wa Simba kuelekea msimu wa 25 26.
Niambie.
Pale Mafinga, semaji la CAF Ahmed Ali alisema ukivaa uzi wa Simba wa msimu huu hausikii baridi. Sasa nikajiuliza, na joto la Dar es Salaam vipi ndugu yangu, si unaungua?
Kwanza uruhusiwi kuishika kama unavyoshika hii jezi. Yaani hivyo hivi ni kosa la jinai.
Kumbe
Ya, kwa sababu huu msimu hatukutoa jezi ya Simba kwa ajili ya wana Simba. Tumetoa jezi kwa ajili ya taifa. Wewe unatakiwa uvae jezi ya Simba, kameramani avae, ndugu yako avae jezi ya Simba. Hii ni kwa ajili ya nchi. Kwa sababu Simba ni timu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuleta ukombozi wa mpira. Labda kama muelewi Simba ni nini tafsiri yake ndani ya Tanzania. Dhamana ya mpira wa Tanzania tumepewa sisi Simba Sport Club. Sisi ndio tumepewa kibali na nchi kuhusu swala la mpira. Yaani sisi ndio viranja wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo chochote kuhusu mpira lazima tukianzishe sisi, wengine wana follow back. Do you understand? Follow back, okay?
nakuelewa.
Walio back watafuata nyuma. Hii Simba Day unayoiona wewe hii.
Tarehe 10
Hii Simba Day. Sisi ndo waanzilishi ndani ya ardhi ya Tanzania. Na akawa anatusema wana siku zao, wana siku zao. Hasa hivi matokeo yake ni nini? Wame follow back. Si ndio? Sisi Simba ndio tumeanzisha CEO wa timu wakafata. Sisi Simba ndio tumeanzisha jezi zenye fingerprint hizi hapa. Jezi ina scan, yani jezi umeona? Unafanya hivi. Chui inalia. Chui, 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 unajua okay, no problem. Inasoma jezi imetengenezwa na fulani, Diadora, Jeruti, hadi jina langu mimi nasoma. Jezi ya Simba unaenda kusajili kama vile unasajiliwa kupiga kura.
siniambie
Kununua jezi ya Simba, sensa, yani unaandikwa jina, documentary unaandikwa hivi.
jezi hiyo
Jezi Mandala sijui kutoka wapi na wapi, fingerprint unaweka, inasoma. Jezi yangu mimi ukiiba hii jezi ina sense, najua upo wapi.
wewe, kwamba aliyeiba anairudisha.
Unarudisha kama umeiba simu.
Wanasema hili ni fuvu ambapo mtoto mdogo akitazama lazima ashtuke.
Hayo ni maneno ya watani, vijembe vyao, hawana sera cha kusema watasema nini. Wataongea nini mbele yetu? Kama ametoa jezi mbele mbaya nyuma nzuri, wataongea nini? Yaani lengo lao ni nini? Yaani unavaa jezi ya Yanga imetolewa mbele mbaya nyuma nzuri. Yaani lengo lao tuwaangalie nyuma akiwa anatembea. Si ndio lengo lao?
Kwa hiyo mbele mbaya, nyuma nzuri.
Nyuma nzuri. Jezi ya Yanga ndio ilivyo. Nyuma nzuri kwa kweli. Kwa nyuma tu jezi nzuri sana ya Yanga. Kwa nyuma nzuri. Sasa sielewi lengo tumwangalie Godi Yanga nyuma, lengo tumwangalie K4 nyuma, lengo si tumwangalie Mwalimu Yanga nyuma, lengo si tumwangalie Baraka Yanga nyuma na zile ndevu afu unamwangalia nyuma. Lengo ni nini? Sielewi. Itabidi watujibu. Sababu ya kutengenezwa jezi zao mbele mbaya, nyuma nzuri ni nini? Tuangalie nyuma. Inshallah tutaangalia shahe. Si hatuna weni shahe. Sisi wa Unguja sisi.
Na nyinyi hizi jezi zenu si zina logo mpaka nyuma, lakini
Logo sio sababu. Kwa nini watengeneze jezi mbele mbaya nyuma nzuri? Shehe, tutaangalia si nyuma, tutaangalia shehe. Hatuna cha kufanya sisi. Si mmetaka tuangalie, tutaangalia nyuma. Mkipita tunaangalia nyuma.
na mnasifia jezi nzuri.
Na tunasifia nyuma nzuri. Mashallah jezi za Yanga nyuma. Nyuma jezi za Yanga mashallah, mashallah. Jezi za Yanga nyuma mashallah. Mbele mbaya na nyuma mashallah, tutaangalia nyuma.
Mandala, nilikuwa nakusikia hapo unazungumza kuelekea dabi ya Kariakoo ya Septemba 16.
Yeah.
Umetuma salamu kwamba waungane Azam, Singida na Yanga wenyewe waje Lupaso, hawachomoki.
Simba hii tunacheza education football. Do you understand education football? Yaani mpira wa elimu. Kocha Fadlu aliwaambia viongozi wa Simba, nisajilieni wachezaji wenye high quality standard. Na ndio maana ukiangalia usajili wa Simba msimu huu, wachezaji tunazingatia ubora wa mchezaji na timu aliyotokea ina ubora gani. Ndio maana unakuta mchezaji katoka Wydad, utakuta mchezaji katoka Mamelodi ndani ya Simba. High standard football. Si ndio? Kwa hiyo programu ya kocha hapa kidogo natumia elimu. Programu ya kocha anataka atumie mifumo mipya. Yaani mfumo wa Simba tucheze mpira mwingi. Electrical football, high pressure football. Do you understand high pressure football? Yaani msimu huu Tunakuchezeshea double striker pale mbele. Yaani kwa sababu Simba tuna mastreka watatu. Inasemekana mkwa huyu nani? Huyu Soa ana kadi nyekundu, inawezekana asicheze. Kuna Mwalimu, kuna Mkwala.
Na Mukwala. Lakini Mukwala misimu yote alikuwepo na bado mmepigwa.
Nisikilize, niache mimi niongelee ufundi.
Sawa.
Mbele hapo striker namba 9 na kuchezeshea Mwalimu mbele, yani Sheikh Imam mbele. Huku winga moja anaua na kuchezeshea Mkwala winga moja, double striker hapo. Mpanzu na kuwekea namba 11. Yaani namba 7 Mkwala, Mpanzu 11, namba 9 Mwalimu. Narudi katikati kwenye midfield hapa namba 10 na namba 8. Na kutengenezea mpira unaitwa simultaneous equation football, mpira laini, soft football. Lazima nikuchezeshe kiungo namba 8, kiungo mchezeshaji au foot, tunasema soft midfield. Natumia elimu hapo. Yaani elimu yangu niliyokachua na Fado, niliotumia bilioni 3 na kupeni nyinyi bure na watazamaji wenu.
Kwamba umesoma na Fadlu?
Darasa moja.
Wewe.
Nimetumia bilioni 3 kusoma na wapa nyinyi bure, elimu bila hela bure. Katikati na kuchezeshea soft midfield, yani kiungo mchezeshaji anacheza katikati. Yani kwa maana yake namba 10 anacheza Maema, namba 8 anacheza Haua. Yani namba 8 na namba 10 wote wachezeshaji. Tunacheza soft football. Nyuma yake namba 6 na kuwekea kiungo hard midfield, yani kiungo mkabaji katili Kante, ambayo Kante kipindi anaondoka kwao Senegali, taifa lililia, taifa lote limelia. Rais wa nchi katangaza, yani rais wa Senegali katangaza, jamani mapumziko tumuage kijana. Taifa limelia
Kuondoka kwake.
kwake Kante, klipu zinatembea Senegal nzima inalia, inamwaga machozi. Walisema mwacheni aende, anaenda timu kubwa duniani, dunia imuone.
Umelamba dume.
Mbishe nyinyi Yanga, who are you? Yaani nyinyi ni nani mbishe? Kama tumechukua mchezaji Senegal nzima imelia, who are you? Nyinyi ni nani?
Watapasuka tu.
Hiyo ndio Simba wanaenda kukutana nayo tarehe 16. Nimewashauri waungane. Tabora, Yanga, sijui Azam, sijui nani, na wavae jezi ya taifa. Tukutane kwa Mkapa.
Hawachomoki.
Tukutane kwa Mkapa.
Huo ni usajili tu.
Tukutane kwa Mkapa, waungane Tabora, Yanga, Coast, sijui nani nani na jezi za taifa juu, wamchukue Mgunda kwenye benchi, sijui nani wote kwenye benchi. Alafu tukutane kwa Mkapa.
Ngapi? Unaziona hiyo Septemba 10.
Ili uione Simba International Football, utauona mpira unaopigwa. Sisi tumeenda Misri, tumecheza mechi 11, tumefungwa mechi moja. Na tumecheza mechi zote za ligi kuu. Mechi 11 tumefungwa moja. Tunacheza asubuhi mechi, usiku mechi. Asubuhi mechi, usiku mechi. Zote tumeshinda, moja ndio tumefungwa. Hiyo ndio Simba.
Kikosi kimeimarika.
Simba Sport Club, the gravity person football.
Mnakwenda kurejesha ufalme wenu.
Tumezaraulika sana. Watu wametudharau. Na ukija kuangalia Simba ndio timu kubwa hapa Tanzania. Simba timu kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tunakuja kurudisha ufalme wetu. Tuonyeshe kwa nini tumekuwa watano Afrika. Tuonyeshe taifa lijue kwa nini Simba tumekuwa watano. Hatujabahatisha sisi kuwa watano. Sisi hatujabahatisha. Takwimu zinajieleza. Simba tuna historia sisi kubwa Afrika. Tumebeba mpira Tanzania. Structure ya mpira Tanzania sisi ndo tumeibeba mgongoni. Hivi Haji Manara anajua. Kaeni mumuuliza, kwambieni anajua siri. Anaijua siri ya Simba. Sisi ndio wenye dhamana kwenye nchi ya mpira. Tumepewa kibali na nchi. Makipa bora wa Tanzania wanatoka Simba. Ndio tumepewa kibali. Na ndio maana hata huyu mtoto kutoka JKT tukamleta Simba kwenye dhahabu ya mpira Tanzania.
Nataka kusikia matamanio ama matarajio yako kuelekea siku ya Simba Day. Unaisubiri kwa kiasi gani kuona kwamba unakwenda kushuhudia mchezo mzuri, lakini pia wachezaji wako ambao wameingia wote unakwenda kuwatazama live pale Lupaso?
Kwa mara ya kwanza Simba tumetengeneza sikukuu mbili ndani ya msimu mmoja. Tumetengeneza sikukuu moja jana ya uzinduzi wa jezi. Ni bonge la ubunifu, yani bonge la ubunifu. Yanga watakuwa wajiulize hao kwani wanapenda kubuni vitu. Yanga msimu ujao utaona nao wanaweka show ujue kuzindua jezi utaona. Mimi nakwambia nakupa tu siri na ili siti yekeni. Msimu ujao utaona Yanga na wao wanaweka nao show siku kuzindua jezi.
Jana kiingilio 250,000, watu wamejaa Superdome. Tumeenda kuzindua jezi. Kila mtu ana shauku. Mimi jana sikuwepo Superdome, kupatoka zangu Iringa huko. Nipo kwenye basi naangalia mtandaoni, watu tuna shauku. Uweze amini nimefika hapa saa 7 na jezi nimepata.
Usiku ule ule.
Watu hawajalala wanauza jezi.
Lakini jezi zilianza kuuzwa kabla sijazinduliwa.
Simba la. Na hao watu tunawatafuta. Hao watu aliyehusika kupiga picha na simu mbovu jezi yetu ana kesi. Aliyohusika kuilaza jezi chini kwenye ardhi jezi yetu ana kesi. Aliyoposti jezi kabla ya klabu ana kesi ya kujibu. Na viongozi wa Simba ili swala la kufumbia macho. Wanaizoea klabu yetu vibaya. Kamata wote, kamata Kevo, kamata Godi Yanga, kamata Fomau, pingu mahakamani. Nani kawaruhusu mtambulishe jezi kabla idhini ya klabu? Nani kawaruhusu? Narudia, Godi Yanga, Fomau, sijui nani, yoyote aliohusika kuposti jezi ya Simba kabla ya idhini ya klabu, piga pingu. Uongozi wa Simba hamna kuchekea maswala, piga pingu ndani wote. Watuambie nani kawaruhusu watambulishe jezi.
Ni kama mnazungumza kuelekea hiyo Septemba 16, lakini mna pressure mkiwahofia Yanga, kwa maana wao asilimia kubwa ni wameingiza maingizo machache, wengi ni wale wale. Ikitokea mkapoteza tena mchezo huu itakuwa ni mara 6 mfululizo. Huenda kwenye msimu sasa mkapoteana rasmi.
Pini yao si tushaijua, kodi yao tushaijua. Yaani kodi yao ya kutufunga sisi tumeijua na tunayo, siwezi kuambia.
Hebu tuibie. Tuibie.
Pini ya Yanga ya kutufunga sisi tumeijua na tunayo.
Kwa hiyo kipigo kinawageukia wao sasa.
Narudia, pini yao wanaoitegemea final tumeijua. Wasubiri. Aruta continua. Aruta continua. Wana Simba tuna hasira. Wana Simba tuna hasira nao. Hatuwezi kuwaacha salama. Tena msimu huu tarehe 16 Yanga hatuwafungi, tunaenda kuwapa kisago. Unakijua kisago? Kisago unakijua?
Yeah, yani kwamba wataoga magoli mengi.
Kazi wanayo.
Kama mangapi?
Na tuna hapa tunabembeleza bodi ya ligi wamruhusu Soa acheze. Mama yangu ule Soa akiruhusiwa.
Kwa hiyo nyinyi muhimili wenu ni Soa.
Mama yangu. Sijasema muhimili Soa. Ila nawaza yule Mkwala ana uchu, Mpanzu ana uchu, Soa ana uchu, Haua ana uchu. Mama yangu akimruhusu Soa wameisha. Tunasema ile basi mmeisha.
Katika wachezaji ambao umewataja, Mukwala, Jean Charles Ahoua, msimu uliopita walikuwepo kwenye dabi, walikuwepo lakini wakapigwa vile vile. Soa peke yake ndiye ambaye amewaadhibu Simba Sports Club pamoja na Yanga Afrika. Tafsiri ya kwamba bila Soa kwenye mchezo wa dabi hakuna Simba.
No, nimekwambia mwandishi, pini yao tumeijua. Pini yao tumeijua.
Sasa huku kubembeleza FF ili Soa aingie kucheza
Tunataka aje aendelee kwa chachafu. Yaani sisi tunataka Yanga tumpige kuanzia goli 7.
7
7. Tunataka tupige 7 kwa hasira. Turudishe goli 5, turudishe goli 2, si goli 1 turudishe 7. Yaani magoli yao tufunga mechi 5. Tunataka turudishe kwa siku hiyo moja.
kwa mechi moja
Magoli yao yote waliotufunga mechi 5 yale tunajumlisha siku hiyo moja.
Septemba 16.
Basi siku moja.
Salamu ziwafikie.
Machungu yetu sisi ya mechi 5 tunarudisha kwa siku hiyo moja.
Msimu wa 24-25 mlifika fainali kombe la shirikisho Afrika, lakini hamkufanikiwa kutoa kombe, mlikuwa washindi wa pili. Sasa hivi tunaenda mkiwa klabu bingwa. Unaiona Simba yako ikifika hatua zipi? Ile mwaka robo, mwaka robo mmeshavuka huko.
Target ya Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Ukikaa chini vizuri, yani ukiacha mapepe, ukishika vitabu vya dini ukisoma vizuri, ukiingia ndani kwenye maufunuo, kuna baadhi ya maandiko yametabiri timu itakoleta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba Sport Club. Kama vitabu vya dini vimetabiri, unabisha wewe ni nani? Who are you? Wenye dhamana kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba.
Na ndio msimu huu.
Msimu umewadia kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania. Tunakuja kutoa matongotongo Tanzania. Simba tukileta ubingwa wa Afrika hatujaja kuitetea Tanzania, tumekuja kutetea Afrika Mashariki. Kenya, Uganda, Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika, na ndio timu pekee inaogopwa kutoka barani Afrika Mashariki, klabu bingwa kimataifa. Simba ndio timu wanaihofia. Waarabu hawalali, wanaiwaza Simba, wanakesha wanaiwaza Simba. Katika homework zao za usiku Simba wanaiweka. Tunakuja kuchukua Simba Sports Club, tunaita ubingwa wa Afrika. Mtakuwepo nyinyi mashahidi waandishi. Yeah.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie ligi kwa ujumla wake, especially zile timu nne, nikimaanisha Yanga, Simba, Singida pamoja na Azam. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya sajili kweli kweli. Tukianzia Azam pale kwenye benchi la ufundi limenona. Hakuna mtu asiyejua historia ya Ibenge kwenye michuano ya kimataifa, hata michuano ya ndani pia. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars yupo Master Miguel Angelo Gamondi. Yanga Afrika wapo na kijana lakini pia Fadlu Davids naye ameendelea kusalia. Unaona itakuwa ni ligi ya msimu gani kwa timu nne ambazo mara nyingi zimekuwa zikichuana?
Hii ligi sio ligi ya kawaida, ligi ya ufundi, ligi ya kujiandaa, kwa sababu ma legend wakubwa wa Afrika wapo Tanzania. Timu nne zote zina uwezo mkubwa, zina uwezo wa kupata matokeo na kila timu ina advantage ya kuchukua ubingwa. Tutategemea ukubwa wetu, Yanga atategemea ukubwa wake. Lakini hizi timu zimesajili vizuri, zina makocha wazuri, ligi ya kujihadhari. Yeah.
Watu wajipange.
Watu wajipange. Watu wajipange. Azam kasajili, Singida kasajili, Simba kasajili, Yanga kapu Yanga.
Yanga kapu Yanga.
Singida kasajili, Simba imesajili, Azam imesajili, Yanga kapu Yanga.
Singida kasajili. Tukutane Septemba 16, tutajidhihirishia Yanga kapu Yanga ama Simba mmepu Yanga. Swali la mwisho. Mchezo wenu wa kwanza kwenye ratiba ya ligi ni dhidi ya Nyuki wa Tabora. Tabora United, ambao slogani yao ni kwamba nyuki hakumbatiwi.
Piga nje ndani Tabora, shughuli imeisha.
Umesikia kauli lakini ya Mwagala.
Piga nje ndani. Tabora toka ianzishwe, sio kuifunga Simba. Hajawahi kudumbukiza mpira kwenye nyavu ya Simba. Hajawahi. Toka Tabora ianze, haijawahi kudumbukiza hata goli la offside kwenye mlango wa Simba. Kwa miti piga nje ndani.
Tabora hii.
Tabora United.
Tukutane kwenye ligi bwana.
Tukutane.
Mimi nakushukuru kwa muda wako.
Nashukuru.